E bwana, leo as a Valentine Day ni siku fulani hivi ambayo ni amazing, watu wengi walisubiria kwa hamu. Kwa Kiswahili tunasema siku ya wapendanao, na stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni issue ambayo inamhusu Konde Boy Jeshi au Harmonize kutoka pande za Mtwara, au sio bwana? Yeye siku hii ya Valentine Day ameamua kutusanua au kushare na sisi kitu gani ambacho anakifanya, kwa sababu yupo nje ya nchi. By the way, yuko nchini Uganda, ameenda huko kwa ajili ya mziki, kwa ajili ya show, au sio? Na lakini yeye kuwa kule haimzuii yeye kusherehekea siku ya wapendanao, na wengi kama nilivyokwisha kukwambia katika video zilizopita kwamba hii siku bwana, mara nyingi waga wanasherehekea watu ambao wapo katika mahusiano, lakini sio mbaya endapo wewe ukideviate ukaenda labda kwa watoto yatima kwenda kutoa chochote, au sio? Ukadeviate ukaenda kwa labda hospitali kusalimia wagonjwa, bado utakuwa unaonesha moyo wa upendo kwa wale, kwa sababu ni siku ya wapendanao. Kwa mtu yoyote ambaye unahisi unampenda, mtu yoyote ambaye unahisi labda ukifanya kitu fulani utaonesha moyo wa upendo, basi unafanya. Si lazima kuwa mpenzi wako, kama ambavyo Watanzania wengi bwana tumeigeuza hii siku kuwa ni siku fulani ya ngono, au sio? Ya bwana, mimi labda na kamchepuko kangu siku hii ya Valentine Day nakwambia bwana, leo ni siku ya wapendanao, tutoke, kumbe unataka ngono. Ya ndo Watanzania wengi siku wameifanya hivyo. Moja kati ya igizo la Joti leo nimeweza kuliona, by the way amelitoa leo. Joti ni mwigizaji, au sio? Anaonekana kwamba yeye bwana ameenda kwa mpenzi wake, alafu then ameingia ndani, wamefanya mapenzi, au sio? Baada ya kufanya mapenzi akataka hela kubwa sana, akapewa 2,000 akaikataa, akapewa 10,000 akaikataa, nataka 50,000 60, au sio? Ya, kwa ni siku fulani hivi ambayo watu wanaamini kwamba ni siku ya kutoka wewe na mpenzi wako mkafanya mapenzi, kitu ambacho sio kizuri bwana. Na hii siku sidhani kama ipo kwa ajili hiyo, au sio? Ya, labda siku zingine zingine, lakini sio hii siku. Hii siku bwana ni siku ya kushow love, ni siku ya kutoka mapenzi yenu nini mnazungumziaje na vitu kama vile. Bwana, mimi si mtaalamu sana wa mambo ya mapenzi, lakini leo ni siku ya wapendanao, na Harmonize kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutusanua kwamba yeye yupo nchini Uganda na kule ameenda na mpenzi wake Sarah. Ameenda na mpenzi wake Sarah. Kuna moja kati ya interview ambayo Harmonize alisema kwamba mke wake bwana Sarah anataka awe ni malikia, awe ni mtu fulani wa kukaa tu ndani, awe ni mtu fulani hivi ambaye akionekana kwa watu pop anaonekana kama vile mtu fulani, yani mtu fulani ambaye si mwenyeji machoni mwa watu, au sio? Yani si yule mwanamke ambaye kila mmoja anamfahamu, kila mmoja yupo karibu naye, kila mmoja. Lakini kikubwa ambacho watu waligundua na watu wakaonekana kuzungumzia sana ni kwamba Harmonize anaogopa kuibiwa bwana. Ya, Harmonize anaogopa kuibiwa kwa sababu watu manyakunyaku mtaani wapo wa kutosha, manyakunyaku mtaani wapo wengi mno. Kwa hiyo Harmonize anafanya vile, si kwamba labda anataka kweli mpenzi wake au mke wake awe malikia, lakini anafanya vile ili kumweka mbali na manyakunyaku, au sio? Mjini kuna mambo bwana, wanasema mjini, mji una mambo. Kwa hiyo unaweza ukamzoesha sana mwanamke wako kuwa karibu na watu, alafu then ukaja ukageuka. Na ndio maana anasema kwamba yani hataki hata yule mke wake awe anafanya interview. Na kweli mimi sijawahi kuona interview ya Sarah. Kuna interview moja hivi ambayo nishaiona mbili tatu, yani si nyingi sana, au sio? Ya, Sarah aga si mpenzi wa kufanya interview mara nyingi. Sasa hivi Harmonize bwana ameweza kushare na sisi kwamba mke wake amemtoa nyumbani kwa mara ya kwanza na penyewe amempeleka huko nje ya nchi, kwa sababu anadai kwamba mke wake si mwanamke ambaye atakuwa anatembea naye kila siku kwenye show mbalimbali. Yaani kila siku eti akienda Mtwara anaenda naye, akienda Mwanza anaenda naye, akienda Singida anaenda naye. Alisema mke wake si mwanamke wa kusukumana na makamera kila siku, au sio? Ya, mume wake ndo anatakiwa afanye hivyo vitu, Harmonize ndo anatakiwa afanye hicho kitu, kusukumana na makamera, kusukumana na mashabiki, kusukumana na nini, lakini sio mke wake, au sio? Kwa hiyo leo ameamua kutoka naye na amewa surprise wana Uganda, au sio? Ya, amewa surprise huko kwa kumpeleka bebe mama wake, na ameweza kutuonesha the way ambavyo siku hii pendwa ya Valentine Day inaenda kwao. Ameweza kushare na sisi kwa kutumia Insta story yake.
Picha au video ambayo unaiona hapo, of course wako njiani wanatembea na nini na vitu kama vile, na kwenye ukurasa wake wa Instagram nimemwona Harmonize naye kaposti hiyo picha ambayo unaiona hapo. At the same time kwenye ukurasa wa Sarah wa Instagram ameweza pia kutuonesha the way ambavyo wanapendana. Wanasema ni love season, love season ndio kitu ambacho Harmonize alikiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo picha. At the same time mke wake ambaye ni Sarah naye ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha ambayo unaiona hapo, alafu naye akaandika kwamba my Valentine, au sio? Yeah, kwao ni watu fulani hivi ambao wana bond ambayo ipo imara, au sio? Yaani mapenzi yao si mapenzi ambayo ni ya kufa leo wala kesho. Of course hawa watu kwanza wameshafunga ndoa. Sarah na Harmonize wameshafunga ndoa kama ulikuwa hujui, na ndoa yao haikuwa kubwa kivile kwa sababu anadai kwamba Harmonize hakutaka ile ndoa kuwa kubwa design hiyo, au sio? Akasema kwamba na watu ambao walihudhuria pale ni watu ambao walitoka huko Mtwara, huko Tandahimba ndani ndani huko, au sio? Ya wa Makonde wale ambao alidai kwamba ndo mara yao ya kwanza wengine kufika Dar. Akawachukua huko akawaleta hapa mjini, na anadai kwamba wale watu ambao walikuja hapa Dar es Salaam kwenye hiyo ndoa ni wale watu ambao si maarufu, au sio? Ni wale watu ambao alicheza nao mpira enzi hizo, kwa sababu Harmonize alikuwa ni mcheza mpira na anadai kwamba ndoto zake zilikuwa ni mpira. Kwa hiyo aliwachukua wale wote ambao alikuwa nao, aliyekuwa anacheza nao mpira, hao ndo walikuja hapa Dar es Salaam kwenye hiyo ndoa, lakini wale wengine wote ndio maana wanasema kwamba ina maana hata WCB hakualikwa, ina maana hata Diamond hakualikwa, ina maana hata nani. Anadai kwamba hakutaka ndoa yake kuwa kubwa design hiyo, kwa sababu ingeonekana pale timu Diamond Platnumz yote imekuja, amekuja pale Rayvanny, Vanny Boy, Lava Lava. Sasa hiyo ndoa tayari ingekuwa ni kubwa, lakini Harmonize hakutaka kitu kama hicho, au sio? Kwa hiyo leo ameweza kushare na sisi kwamba huko Uganda bado Valentine inaendelea na mpenzi wake Sarah hajamwacha nyumbani, na anahisi kwamba hajamwacha nyumbani kwa sababu hilo tukio, au sio? Kwa sababu angeenda kule Valentine angesherehekea na nani sasa? Kwa hiyo Harmonize hajataka kubaki nyuma kumuona labda mpinzani wake Diamond Platnumz, yeye anakula bata and enjoy pamoja na mpenzi wake, alafu yeye anaenda huko anakula upepo peke yake, au sio? Kwa hiyo ameamua kumchukua bibi mama wake waende wakatembea huko. By the way, itakuwa ni moja kati pia njia ya utalii kwa sababu mwanadada Sarah design kama hajawahi kufika Uganda, au sio? Labda kama alishafika ni labda kibiashara, lakini hajawahi kwenda pamoja na mpenzi wake na vitu kama vile. Kwa hiyo kufika kule maanake itakuwa ni moja kati pia ya kusafisha macho na vitu kama vile, sawa eh? Sasa una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Hail the heaven-born Prince of